Shalom shalom, karibu sana kwenye channel hii na kwenye kipindi hiki ambacho kinaitwa Ushuhuda. Kwa majina naitwa Zawadi Blandine na leo mimi ndio nitakuwa mshuhudiaji. Nimeona nianze na ushuhuda wangu mimi mwenyewe kabla ya kuanza kuingia kuambia shuhuda na matendo ya Mungu juu ya watu wengine. Sisi wote tumetendewa na Mungu na Mungu anategemea kutoka kwetu yale ambayo alitenda tuweze kuambia na wengine. Tuwaambie jameni, Mungu yupo. Jameni, Mungu anatenda. Kwa sababu ukifanyiwa kitu ambacho kweli kweli unaona uzito wa kile ambacho umefanyiwa, hautanyamaza. Bahati nzuri saa hii anataka sasa watu waje. Waje wengi kwake. Waje awaponye. Waje awatolee, awaondolee mizigo. Waje awasaidie kwa namna zozote ambazo wanapitia. Na hilo ndio lengo la kipindi hiki na shuhuda hizi. Watu wapate kujua ya kwamba Mungu anaweza. Watu imani yao kwa Mungu ipate kuongezeka. Watu imani yao kwa Mungu ambaye ilishaanza kufa ianze kufufuka. Watu wasiwe na suluhisho lingine ambaye alikuwa anawaza niende plan B, ajue ya kwamba kule nje hamna njia. Naam, karibu sana. Kama nilivyosema, kwa majina naitwa Zawadi Blandine. Kwa rehema za Mungu nilipata kumjua kwa njia ambayo mimi huwa nasema ni Mungu tu aliyetaka nimjue kwa picha hiyo. Haiwezi ikawa ni mimi, kwa sababu nawaza mtoto mdogo ambaye ameanza kuongea kidogo. Unajua wale watoto ambao wanajua kuongea, lakini sio mkubwa, ni kadogo, hawezi hata kaambia kapike, lakini kanaongea. Hiyo aina ya watoto. Sijui miaka ngapi nilikuwepo, maana mazingira tuliyokuwepo, mimi nilikuwa najua usiku na mchana, giza na mchana. Sijui siku, sijui miezi, sijui chochote kingine. Ni mazingira tu yalikuwa, Mungu tu ndiye anajua. Lakini katika mazingira hayo nilipata kuwa nasikia mamangu akiimba nyimbo za kanisani. Sijawahi ona kanisa. Tunaishi porini. Na nikatamani, nilikuwa nasikiza nyimbo. Kawaida utasikia nyimbo enjoy uachane nazo. Lakini kwa msaada wa Mungu, kwa nguvu za Mungu, kwa uwezo wa Mungu, nilijikuta na kuwa natamani kusikia zaidi. Anaimba ya Adamu na Eva, basi namwambia niambie zaidi. Sijui yule mgonjwa aliumia, niambie zaidi. Basi stori za Yesu zilikuwa stori ambazo zinanifanya ninaanza kumpenda hata wakati simjui. Sio kwamba mama yangu alikuwa ananipigia story kwamba nimpende. Alikuwa ananipigia story kama vile alikuwa ananipigiaga ya sungura na ndovu. Hizo tu story zote zilikuwa zinapigwa zote kwa pamoja. Lakini ndio maana nikasema kwa nguvu za Mungu nilijikuta basi nampenda, nazidi tu kuwa na moyo fulani wa kutaka kumpenda Mungu. Mimi huwa naelewa sana ile neno la Mungu linasema tunampenda kwa kuwa alitupenda kwanza. Naam, basi nikakuwa tokea wakati huo ni mtu nilianza kutamani. Namwambia mama nataka kuona kanisa siku moja. Kama hizo nyimbo umejifunza kanisani, nataka kuziona kwenda kanisani siku moja. Nataka kumuona Yesu. Nataka kumjua zaidi. Hicho ndio chanzo cha mimi kuanza kuwa na moyo wa kutaka kumjua Mungu. Na kutaka kumfuata, kutaka kumuelewa zaidi, kutaka kusogea zaidi. Hiyo drive mpaka leo ndiyo imenisukuma hadi kuja kuokoka. Basi katika miaka midogo kabisa, miaka kama miwili mitatu hapo, labda inaweza kuipita, sijajua, inaweza kuwa haikupita hata. Lakini ilifika mahali mamangu akawa anaona huyu mtu akisema nataka, ni nataka. Sasa alikuwa anaona nasikia kuna kanisa fulani lilikuwa mahali milimani, ninasikiza. Yaani anaona tu kweli nimehuzunika, namwambia naweza kwenda na marafiki zangu na wale watu. Anasema hapana.
Lakini siku moja akanisurprise, akanipeleka kanisani kwa mara ya kwanza. Sasa ilikuwa kanisa la Roma, unakuta wamevaa nguo nyeupe hapo hivyo padri. Kamuuliza, huyo ndio Mungu? Wanaenda kula, karibu na mimi niende kula. Lakini hiyo ilikuwa moja ya siku ya furaha sana katika maisha yangu. Nilifurahi na kuongezea juu yake, hiyo siku ndio baba yangu mwenye alikuwa amesafiri akaja kutoka mjini, kwa sababu ilikuwa kijijini, hata sielewi, polini sijui, sielewi. Lakini akaja na mkate fulani wa keki hivi. Baraka juu ya baraka. Utakosaje kumpenda Mungu? Utakosaje kukumbuka kwamba nilipoenda kanisani tena kufahamu yule Mungu, pale ambapo mama wangu alimjua yule Mungu na kusikia tena nyimbo zenye alikuwa ananiimbianga moja moja, hiyo hiyo siku ndio napata na mkate. Hai! Hata wewe utakosaje kumpenda huyu Mungu? Anyway, tuachane na mikate ama ni keki. Basi niliendelea kukua. Ndio hatukuwa na uwezo wa kwenda mara kwa mara kwa sababu ilikuwa mbali. Unaamka asubuhi na mapema ndio uende. Basi tukaachana nayo. Baadaye tukaja kuingia kambini. Kambini nilikuwa namtia mama pressure. Hatujaanza kwenda kanisani kwa namna gani? Unasikia watu wanaenda kanisani moyo unakuuma. Tumeenda kanisani nasikia kuna kanisa ya watoto. Mimi nilikuwa siipendi. Sijajua kwa nini watu wakubwa hamnanga huruma. Mimi moyo ilikuwa inaniuma kwa sababu hakuna ambaye ananiruhusu nijiendee kanisani. Mimi sikuja kuingia huku kwenda kula switi, kwenda kuimba. Mimi nitaka kuingia kanisani. So huo ndo moyo nimekuwa nao. Kuna vingi vikapita hapo katikati. Namna zote ambazo niliendelea kusogea, kujaribu kusogea, kujaribu kumtafuta Mungu. Basi sijui ni kwa msaada wa Mungu au la. Unajua kuna baraka za Mungu na baraka za shetani, kutegemea na kusudi. Mungu anakubariki kwa kusudi fulani. Shetani pia hukubariki kwa kusudi la kukutoa mbali na Mungu. Basi tulifanikiwa kuja Australia. Tulipofika, mazingira yalikuwa kidogo tofauti, hali za kanisani tofauti. Basi unaendelea tu mbele. Lakini humo humo kuna vitu vilitokea. Kuna mtu ambaye sikutegemea atafanya alichokifanya. Huwa ni ngumu sana kutoa shuhuda huu kwa sababu mimi ni mtu ambaye sina maisha busy busy. Maisha yangu yako ni kama unaweza kuangalia kwa glass hivi tu. Sijui kama unajua hizo aina za juice zenye bado ukiangalia hivi una uwezo hata kuangalia ule upande mwingine. So hayako busy. So nikikosea katika kutamka, ninaweza nikaingiza mtu ambaye hahusiki kwenye shida. Na nikijaribu kuongea naona ni kama atajulikana tu ni huyu. Na asipojulikana, yani hali kama kuna watu watatu, alafu najaribu kuongelea mmoja, karibia kila mtu anaweza wakaangaliana hivi hivi ikaleta vurugu. Kwa hiyo mimi nimemuomba Mungu nguvu ya kujua jinsi ya kuleta hili, lakini tuanzie hapa. Basi alifanya kitendo ambacho sikuwahi kutegemea. Sitasema ni nani, kama nilivyokuambia shida. Lakini ndio ulikuwa mwanzo wa safari ambayo nilikuwa shetani kama alikuwa ameisubiri kwa hamu na gamu. Na alipopata upenyo huo, sikuwa sijaokoka. Lakini angalau nilikuwa nimejaribu kwa namna yoyote kitu chochote ambacho hakimpendezi Mungu kaa mbali. Nilikuwa naambiwa hata Facebook ni dhambi, ai nitakuachia. Mimi sitaingia. So yani nilikuwa kwa hali hiyo. Sasa naweza kusema bila kuingia direct, lakini aliniintroduce kutazama ama kujua kwamba mtandaoni unaweza kutazama filamu za zinaa.
Mimi ni mtu nilikuanga na hasira toka zamani, lakini sijawahi chukia mtu, kuchukia ila namchukia. Tunamalizanaga, tunamaliza hivyo. Hadi ifike mahali sitamani kukuongelesha. Yaani umekosea, umenikosea vibaya. Umenikosea vibaya kupita maelezo, kupita ninavyoweza kueleza. Sasa siku hiyo ya kwanza alivyofanya hivyo, lengo lake lilikuwa kuzini na mimi. Mimi nilikuwa sijui, lakini nilisuspect. Sijawahi jua mtandaoni kuna vitu kama hivyo, Mungu wa rehema. Ndio naingia Australia mwanzoni mwanzoni. Ulikuwa mwanzo wa hali nyingine mbaya katika maisha yangu. Nilimchukia mtu huyo. Nilimchukia kwa sababu nisingeweza kuambia yeyote. Nilikuwa nahisi ni mimi ndio nitaishia kuwa katika shida. Akibadilisha tu neno lolote, mimi ndio nitaishia kuwa kwa shida. Siwezi nikasema mazingira, mimi nilikuwa katika mazingira mabaya, hapana. Lakini kuna watu tu naangalia yangu nasema kama mtu anaweza kafanya hivi, level ya smartness kwa shetani ni mkubwa. Pasipo kujua mbegu ilikuwa imeshapandwa. Mbolea na maji yakawa ile chuki na hasira niliyobeba kwa muda mrefu, kwa sababu singeweza kuambia mtu. Nilikuwa ni mdogo wangu anaweza kumfahamu kidogo akisikia hii. But nilikuwa ni mtu ambaye naweza nikapita nikasalimia watu wote, lakini na confident nikakosa kumsalimia. Wazazi wangu wanajua kuna kipindi nilianza kuwa kichwa ngumu. Yote yalianzia hapo. Mimi huwa nawaambia watu nilikuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi ambavyo sasa hivi siwezi kufanya. Nilikuwa najua hiki saizi sikijui. Huo ndio ulikuwa mwanzo wake. Kwa sababu gani? Hiyo chuki ilikuwa, niligeuka kitu kingine yani. Hadi ufike mahali una uwezo wa kusalimia watu wakiwa wengi hivi na mzazi wako yuko. Na kabisa salamu yenye utampa huyu mtu ama ukose kumsalimia ni yale ambayo we mwenyewe umefika mbali. Mbegu ile ilikuwa imeshapandwa. Uko na hasira, unamchukia mtu na bado unatazama Nigeria. My friend, pole. Sasa kawaida zamani tulikuwa ati tukitazama filamu, watoto mnajua. Tulikuwa tuna filamu nyumbani, lakini hata tukiangalia kwa jirani tunajua. Ikifika mahali wanaenda kukumbatiana. Wanaenda kubusu. Oh, hiyo hata ndio forward. Forward. Hata wakati tumefika huku, kabla ya haya, ilikuwa tunakaa kwa TV, either to watch cartoon. Lakini tukiwatch ile nyingine, tunajijua. Ikija hizo pande, mimi na wadogo wangu tutaanza kuangalia ni lakini kwa sababu tayari kuna mbegu mbaya imeshaingizwa, shetani tayari ameshapewa nafasi kwangu kupitia chuki na hasira. Ulikuwa mlango wa kwanza mkuu wa kuanza kuingia kwenye pornografia Nigeria. Hizo tu wanakumbatiana. Ha, ha. Basi kama wanakumbatiana, haufungi macho, hau forward, wanabusu, hau forward. Wakienda zaidi, siku utakutana na yenye imezidi. Hivyo ndio ilifanyika. Ndio maana huwa wanasikia Wakristo kweli kweli watakuambia wacha kutazama filamu za kidunia, wacha kutazama nyimbo za kidunia, wacha kutazama chochote cha kidunia, wachana nacho, kimbia, wacha, wacha, unahatarisha roho yako bure tu. Laiti ningejua aki nisingetazama, lakini kwa sababu tulikuwa hatuna TV, afu unasikiaga nini, unasikia nini, Sasa ndio nilikuwa natumia simu yangu na kompyuta kutazama. Hapo ndio niliingia. Unatazama leo filamu fulani, kuna ka clip ka zinaa kanapita, mabusubusu yanapita, mbegu inazidi kukua. Basi mlipuko ulikuwa tumeingia mbali. Kuzitazama ni kawaida. Baada ya hiyo kuwa kawaida, tuingia kwenye pornografia, tulifika. Kwa sababu wakati huo sasa imefika wakati unaenda una miss video fulani. Ngoja, hapa alikuwa anafanyeje? Unaenda unatafuta. Katika kutafuta, hujui kwamba hata mtandaoni kumbe kuna video eti. Bahati mbaya, aina ya device fulani siku moja niliingia, haikuwa inaenda Google. Afadhali Google. Google wanaweza kusema we ni miaka fulani, wanakugomea video fulani. Wana kaadabu kidogo. Lakini wale wengine internet, sijui yule mwingine anaitwa nani, Wedge sahi. Sijui kama natamka vizuri, sikumbuki. But hizo mbili hizo unatazama hata bila nini. Yaani hapo hivyo ndio Zawadi alikufia. Basi ikawa ni mwendo wa kutazama, kutazama. Lakini katika kutazama nakumbuka, kama ni kitu ambacho utazame, huwezi ukatazama mbele ya mtu. Huwezi ukafurahia mtu akikukuta unafanya. Sio kitu kizuri. Hiyo hali ilikuwa inanikula. Nilipofika nimejikuta nimefika katika hali hiyo, naanza kufikiria nimefikaje hapa. Halafu nakumbuka yule aliandikaga 1 2 3, na hivyo hivyo ndo naandikaga. Chuki inaongezeka. Chuki kiongezeka, shetani anaongezeka. Mapepo yake yanaongezeka. Kifupi, ilichukua rehema za Mungu. Ilichukua rehema za Mungu sana kunitoa hapo. Nilikuwa nimejichukia, nilijichukia, niliona maisha yangu sielewi. Ndio kipindi unaona kile kitu kinaharibika, unasema Mungu najua ni kwa sababu ya hiki. Nilianza kuumwaumwa ovyo ovyo. Sema kweli ni kwa sababu ya hiki. Mimi nilikuwa si mtu naumwaumwa sana. Wanaonijua shuleni nikiwa Angelina Jolie Primary School, ilikuwa boarding. Niliwahi umwa kama mara moja au mbili, mara mbili hivi kwa miaka yote ambayo nimekuwa kule. Na nikiumwa nikiwa nyumbani ilikuwa kama mara mbili mara tatu. Ba tumeenda holiday, labda ndo utapigwa, utashtukia malaria na inakuwa kali. Lakini ndani ya siku 3 nimeshaanza kutembea, niko sawa. Kikubwa nitumie dawa strong. Na nikishaanza na dawa strong, huwezi ukaja kuleta kale ka kawaida kawaida kafanye tena kazi ya kawezi. Itabidi umeendelea kuendelea kutafuta strong strong strong. So hiyo ndio hali nilikuwa nayo. Lakini sijawahi kuwa mtu wa kuumauma. Nilipofika huku wapendwa, baada ya hiyo yote, ndio maana watu wanasema chanzo cha mabaya ni dhambi. Wewe hata mwenyewe ukisikia hiyo story tayari tu hauwezi ukaeleza kwamba ni nini kingine kilikuwa mlango mkuu wa shetani kuwa na uhuru kufanya chochote katika maisha yangu hivyo. Nilianza kuumaumwa. Unaumwa unaenda hospitalini. Kwa wanaokumbuka Facebook zamani ambao walinifuatilia toka zamani sana. Kuna wakati nilichukuaga picha fulani. Nikapost nini? Dawa, nimechukua dawa hapo na chai. Sema maisha ya breakfast. Hapo hivyo niko na nini ni anemia.
Wamenipa madawa ya anemia, wamenipa madawa ya vitamin D, wananiambia sijui sina vitamin gani. Kesho wanakuambia vipo, lakini bado naumwa. Kesho nyingine umekunywa hayo madawa yote, hakuna kitu kimefanyika. Hali ilikuwa mbaya. Kuna wakati unaenda hadi kupimwa kila aina, hakuna kitu kinaonekana. So ni shetani nikashika tu remote kaka, nafanya ninachokitaka. Nilichoka, lakini wakati wote nilikuwa najua na haya maisha ninayoishi itakosekanaje. Namshukuru Mungu ni mwema katika yote, na pamoja na kwamba nilikuwa najiona ni mchafu sijui wa namna gani, ni mbaya mbele za Mungu, sistahili, sifai, hali hizo zote nilikuwanga narudi kwake. Niliendelea bado tu kusikiliza katika hali fulani, mimi nikiwa katika hali ambayo siko vizuri, basi utanikuta nasikiliza nyimbo za kuabudu. Nisiposikiliza nyimbo za kuabudu, naweza nikaruka kicha. Naweza nikafika mbali. Kwa sababu at least hapo nabakingi ni kama nakuwa nimemshika Mungu, ni kama naendelea tu kumsikia sikia, ni kama inanipa nafasi ya kuendelea hata kutamka Yesu Yesu. So niliendelea, nikawa namwambia Mungu natamani kuacha, Mungu natamani kuacha, Mungu natamani kuacha. Mungu niliingiaje hapa? Hapo hivi umeisha sahau. Yaani chanzo lilikuwa nimechanganyikiwa, yani nimefika mwisho. Siku moja ndio nilifika YouTube nikakuta video fulani inasema ni wakati wako wa kubarikiwa, ilikuwa mwaka mpya. Nikasema huu mwaka nataka nitoke katika hali hii. Hiyo ndio baraka mimi nataka. Na huo wimbo ulikuwa ni kama kwangu, ni kama Mungu anasema huu mwaka ndio utakuwa uhuru kwenye haya yote. So mimi nikawa tu nimesikiliza wimbo, nikaanza kusema Mungu nisaidie. Asante Yesu. Alinisaidia kupiga hatua moja siku hiyo. Nilianza kuomba, bado mimi Mroma, lakini kuna wakati unamuuliza tu Mungu maswali. Mimi ni mtu toka zamani, mimi nakaaga tu chini namwambia, namwambia we, namwambia we, namwambia mpaka nipate jibu. Kwa hiyo mimi nilifika mahali nikawa nimeamua wacha nijaribu kufanya maombi maalum kila wakati kwa muda fulani kama siku 3. Tuingie kwenye break kidogo, tutarudi kuendelea na shuhuda. Karibu tena. Karibu tena. Ni kukumbushe kwamba kumbuka kulike kama unaona inakubariki, lakini zaidi ya yote share na wengine ambao naamini inaweza ikawasaidia kujua kwamba Mungu anaweza, Mungu yupo. Lakini usisahau kusubscribe na kugonga kengele ili tutakapokuwa tunawarusha chochote unakipata kwa wakati. Nilikuwa nasema kwamba nilifika mahali basi nikawa nawaza nitafute Mungu. Ni Mroma, lakini basi nikajiambia niwe na dakika fulani chache tu sana kila usiku niombe. Katikati ya hilo ndio nikakumbuka chanzo cha yote. Kumbuka nilikuwa nimeshasahau. Nikakumbuka kuna mtu nimeapa sitowahi msamehe. Kuna mtu alifanya kitu ambacho sikutegemea kwa maisha yangu, ambacho kimeishia kuleta madhara. Fundisho likawa, Zawadi ukisamea, Mungu atakuwa na uwezo wa kuingia na kuweza kukusaidia. Nakumbuka nililia sana. Nililia kwa sababu yeye na mimi tu ndio tunajua alichokifanya. Nililia, nikalia, nikamwambia Mungu namsamea, Namsamea. Namsamea. Na nikikutana na yeye nitamsalimia. Basi Mungu ni mwaminifu. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kuanza kusogea na kupiga hatua. Kiufupi, wakati mwingine kuna hali ambayo haitoki moja kwa moja. Unaona Mungu lakini bado unashangaa mbona hujafanya. Kweli baada ya hapo nadhani miaka miwili ilipita kabla niweze kupata uponyaji kamili, kupata kusaidika kamili. Na ni mwaka tumekuja Australia mwaka gani? Mwaka wa 2016. Hapo mwaka wa 2019 ndipo nakutana na Injili, ama nakutana na uponyaji wangu kamili. Hiyo nitakuachia iwe part 2. Lakini fundisho la leo, ama nilitamani leo ufahamu ya kwamba shetani ana vitu vingi ambavyo anavifahamu sana. Anajua level ya jinsi dhambi moja unayoiona ndogo inaweza ikampa mamlaka na nguvu ya kuharibu vitu vingi sana kwenye maisha yako. Chuki na hasira tu ilikaa muda mrefu, iliyopitiliza. Mimi nilikuwa na hasira zamani, nilikuwa naweza ukaniumiza kweli kweli mpaka nikashindwa kula. Lakini baadaye inaisha tu, tunaongea tena. Kesho tunakutana tunaongea. Lakini sasa wakati huu shetani akagonga mahali ambapo alijua ya kwamba hapa najua kuna njia. Kwa bahati mbaya nimegundua tu hivi karibuni kwamba shetani alitumia njia hiyo hiyo tena kwa namna tofauti. Muda si mrefu. Sitapiga story yote, lakini kitu kimoja nilichojikuta wakati huo kwa sababu ya kukumbuka hasara na madhara ya kuumizwa kule nyuma na kufika level ya kuchukia, hasira ya kuchukia na vitu kama hivyo, nilijikuta wakati huu ilienda tofauti kidogo na haikuharibu vingi kama ambavyo shetani alivyofanikiwa wakati wa nyuma. Lakini nimegundua shetani ameshajua pa kugusia. Anajua pa kugusia katika maisha ya kila mtu. Lakini atakapogusa, kama wewe ni mtu ambaye basi kuna mtu umemshikilia moyoni, kuna mtu alikuumiza, ni vigumu, sijajua ni namna gani, ni level gani, lakini kitu ninachoweza kukuomba, nenda kwa Mungu. Muombe Mungu akusaidie kuachilia, muombe Mungu akusaidie kusamea, huku ukiwa kabisa uko tayari kusamea, hata kama unaona ni ngumu, kwa moyo wako wote, nina imani atakusaidia. Mimi aliweza kunisaidia. Na sababu nasema hivi ni kwa sababu hiyo hali ikiendelea itakuwa mlango ya vitu vingi kuharibika katika maisha yako, itakuwa mlango wa vitu vingi kuharibika katika mwili wako wenyewe. Wewe ndio utapata hasara, kwa sababu ni shetani yenyewe ameshajua, ako na mipango yake. Lakini nenda kwa Mungu anayejua mipango ya shetani, atakwambia cha kufanya. Akikwambia samea, samea. Anajua anachokifanya. Mimi ni mtu ambaye hatua zote, saa mara ya pili nilikuwa nafanya kila kitu atakachoniambia. Na nilikuwa najikuta ni kwa manufaa yangu mwenyewe, kwa faida yangu mwenyewe. Nikifanya baadaye nagundua, aha, kumbe alikuwa sahihi. Alikuwa anajua anachokifanya. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Hivi ndivyo mimi chuki na hasira ilivyonipelekea kuingia katika dhambi ya pornografia. Natumai wewe haitakuingiza mbali, na kama tayari uko mbali, Mungu akusaidie sana. Nimalize kwa kuomba maombi pamoja nawe kidogo, ambaye sana sana napitia jambo ambalo linahusiana na kitu ambacho umekibeba. Kuna mtu umembeba moyoni, kuna mtu alikuumiza, hujui uachilie kwa namna gani. Nina imani ya kwamba inawezekana kwa Mungu. Yesu, tunasema asante kwa siku ya leo. Tunasema asante pia kwa watoto wako, kwa mtoto wako huyu ambaye moyo wake umeumizwa sana, lakini tayari anatamani kuachilia, anatamani kuachilia hata kama ana maumivu yasiyoweza kuelezeka, ana maumivu ambayo hata mimi mwenyewe huenda ninaweza nisimuelewe, lakini najua Bwana uliyegongwa misumari msalabani na kuuawa, lakini upendo wako kwa wanadamu haukuisha. Una uwezo, unaelewa, unajua anachokipitia, kila maumivu kwa level yoyote. Na najua kwamba Bwana una uwezo wa kumsaidia kutoka pale. Msaidie katika jina la Yesu. Na kama shetani ameshaanza kufanya chochote, msaidie, muondoe katika ile hali katika jina la Yesu. Na yote ambayo amepoteza na yote ambayo amejikuta ameingia ndani kwa sababu ya hali hiyo, Bwana muokoe katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana mtie nguvu ya kuweza kusamea, msaidie aweze kutoka katika hali ya maumivu katika jina la Yesu. Amina. Basi tuonane wakati mwingine ambapo nitakujulisha kwenye part 2, ambapo nitakujulisha jinsi nilivyotoka katika dhambi hii ambayo shetani alinitega na kweli nikaanguka. Tuonane wiki ijayo. Shalom.